Mauaji yaliyokanganya polisi ili kupoteza mwelekeo. Mauaji ya Mary Wambui Kamangara. Ukweli wa mambo jinsi yalivyokuwa. Tarehe 26 Januari mwaka 2019, mwendo wa saa 5 mchana, eneo la Garden Estate, Kasarani Park jijini Nairobi. Kori Karue, mumewe Mary Wambui, anajiandaa kuondoka kwenda shughuli zake za kawaida. Anaondoka nyumbani kwake saa 5 na dakika 15 akitumia gari hili aina ya Lexus KCR 77Y. Anadaiwa kuelekea Ngong kwa shughuli za kibiashara na baadhi ya watu mashuhuri. Kile ambacho Kori hakubaini ni kwamba mpenziwe Judy Wangui alikuwa kwenye gari moja aina ya Allion eneo hilo, gari ambalo nambari ya usajili ni KCE 582K, akimpiga picha Kori kisiri. Wangui alikuwa amelikodi gari hilo kutoka kwa Michael Githae Mathenge ambaye pia ni mshukiwa. Pindi tu Kori alipoondoka, Judy alijaribu kuligurumisha gari hilo la kukodi aina ya Allion likamshinda. Katika hali ya kujaribu kuliwasha, ndipo Mary Wambui akaliona nje ya lango lake na kulikaribia kuelewa kilichokuwa kikiendelea. Wawili hao wakasaidiana kuliegesha gari hilo kando na kisha kuzungumza kwa muda mfupi, ambapo Wambui alimwita makanika kwenda kulikarabati kabla ya wawili hao kuondoka eneo hilo wakitumia gari la Wambui aina ya Mercedes Benz KCC 068U, huku wakiliacha gari hilo aina ya Allion KCE 582K likikarabatiwa. Walifululiza hadi kituo cha biashara cha TRM walikochukua barua fulani na kisha mwendo wa saa 7 na dakika 16 adhuhuri, gari hilo la Mercedes Benz KCC 068U linaonekana likiingia katika hoteli ya Homeland kwenye barabara ya Thika, huku likiendeshwa na Mary Wambui naye Judy Wangui akiwa abiria. Wanapofika katika hoteli hiyo, wanaitisha kinywaji cha sharubati na githeri. Baadaye wanaitisha nyama choma wanayoendelea kuila pamoja na kupiga picha hadi pale mwanaume mmoja anapoungana nao kwa dakika chache tu. Baadaye wanaagiza pombe aina ya Fort Street. Mwendo wa saa 12 na dakika 13 na sekunde 30 za jioni, Judy Wangui na Mary Wambui wanaondoka kutoka hoteli hiyo ya Homeland. Wambui analifungua gari lake sehemu ya nyuma na kuweka mzigo aliyokuwa nao, kisha wote wanaondoka mwendo wa saa 12 na dakika 18 na sekunde 13 wakitumia barabara ya Thika kuingia maeneo ya Thome hadi nyumbani kwa Judy Wangui eneo la Four Ways Kiambu. Kumbuka wakati huu Judy ameliacha gari alilokuwa nalo aina ya Allion katika hoteli ya Homeland. Dakika 10 baadaye, saa 12 na dakika 24 na sekunde 30, gari hilo aina ya Mercedes Benz KCC 068U linafika katika eneo la Four Ways na kuingia mara moja. Kumbuka wameingia hapa wawili, na hapa ni nyumbani kwa Judy Wangui, nyumbani ambako analipiwa kodi ya nyumba ya shilingi 60,000. Isitoshe amenunuliwa gari hili aina ya Mercedes Benz KCR 898L na Kori Karue. Wanachukua kipindi cha saa 3:30 hivi, kisha Judy Wangui anaondoka mwendo wa saa 3 na dakika 57 akiliendesha gari la Mary Wambui pasi ya Wambui kuwepo. Kwa mjibu wa uchunguzi, wawili hao walishiriki ugomvi baada ya Wambui ambaye ni mke wa Kori kupigwa na butwa baada ya kuona picha za mumewe ukutani. Wangui alimpiga Mary Wambui kwa sufuria ya kupika almaarufu pressure cooker kichwani. Mary akaanguka chini na Judy akazidi kumpiga kwa sufuria hiyo kichwani mara 9 zaidi. Ripoti ya uchunguzi wa maiti inaashiria hilo.
Wakati wa vita hivyo alimkata kwa kisu miguuni na mikononi, kisha kuufunga mwili wa marehemu kwenye vikoi vya malazi na kuuficha jikoni chumbani humo, na kisha kuondoka akitumia gari lake. Anafululiza nalo hadi maeneo ya hoteli ya Homeland na kulificha kwenye kichochoro fulani eneo hilo, kisha anaingia katika hoteli ya Homeland na kujaribu kulitoa gari aina ya Allion lilokuwa limeachwa eneo la maegesho wakati wa mchana. Saa 4 na dakika 48 za usiku hivi anajaribu kuliondoa gari hilo kutoka katika maeneo hayo ya Homeland. Anazuiliwa na walinzi. Kisa na maana, makanika aliyelileta gari hilo baada ya ukarabati alisahau na kuondoka na pasi ya lango. Hivyo basi Judy hangeweza kuondoka nalo bila ya pasi hiyo. Kisha anatoka nje mzima mzima, anachukua teksi KBU 98 1W kuelekea kwake mtaa wa Four Ways na kisha kumpigia simu Michael Githae aje akalichukua gari ambalo alikuwa amemkodisha mchana. Judy Wangui akiwa kwake Four Ways, Michael Githae anawasili mwendo wa saa 7 na dakika 18 na sekunde 7 za usiku akitumia gari aina ya Voxy KCK 968F, ambapo wanaondoka na Judy. Wanaondoka na kuelekea katika hoteli ya Homeland. Wakati huo Judy anamuonyesha Michael gari la Wambui aina ya Mercedes Benz alilokuwa amelificha katika uchochoro eneo hilo la Homeland. Wambui kisha anamwambia Githae alikuwa amesahau funguo za gari aina ya Allion lilokuwa limezuiliwa Homeland, na hivyo inawalazimu wafululize hadi nyumbani kwa Judy kuzichukua funguo za gari hilo. Wanapofika kwa Judy mwendo wa saa 7:30 za usiku, anamwelezea Michael kulikuwa na ugomvi baina yake na Wambui, ambapo alimpiga Wambui na kumuua. Michael Githae anadai Wambui alitaka usaidizi wake kuutupa mwili huo, la sivyo angepiga nduru na kumsingizia mauaji hayo. Judy akaelekea chumbani alikokuwa ameuficha mwili huo na kuuteremsha kutoka orofa ya juu hadi ya chini akiusukuma kama mzigo. Kisha akaweka mwili huo kwenye kiti cha nyuma cha gari la Wambui baada ya kukitoa kiti cha mtoto na kisha kuweka baadhi ya vifaa vilivyokuwa vimeloa damu kwenye sehemu ya nyuma ya gari. Michael Githae alimfuata kwa karibu hadi kwenye barabara ya Kiambu Ruiru hadi eneo la Juja. Walipofika Juja, walinunua mafuta ya magari yote mawili katika kituo hiki cha mafuta cha Regnol, wakiwa na mwili wa marehemu ndani mwa gari moja, wakielekea barabara kuu ya Thika usiku huo wa manane, na kisha kuelekea eneo la Katasi Beach karibu na Tollview walikoingia kuelekea kuutupa mwili wa marehemu.
Baada ya kufundika mwili wa mwenda zake kwa viambata vya malazi, uliletwa na ukakuja ukatupwa katika eneo la bwawa hili, bwawa ambalo linasemekana kiasi chake ni cha zaidi ya mita 50.
Wangui wakiwa na Michael wakaondoka kwa kutumia barabara ya Ruiru Kiambu na kisha wakaelekea karibu na shule hii ya Santana Academy ambako walitupa baadhi ya vitu vilivyokuwa na damu pamoja na sufuria aina ya pressure cooker inayoaminika kumuua Wambui na ambayo ilipotea eneo hilo siku iliyofuata. Wakafululiza hadi eneo la kwa Michael Githunguri ambako gari la Mary Wambui liliwachwa likiwa wazi. Kutoka hapo wakaelekea hadi eneo la Four Ways huku Michael akimwendesha Wangui wakitumia teksi ya Michael. Uchunguzi wa teknolojia ya kufuatilia mwendo wa magari. Wakati haya yote yakiendelea, Kori Karue mumewe Wambui alikuwa eneo la Kiserian Ngong. Kori aliporejea nyumbani kwake mwendo wa saa 4 za usiku na kumkosa mkewe, akamtumia Wambui ujumbe wa simu. Vilevile uchunguzi unaonyesha wakati fulani Wambui alimtumia Kori ujumbe wa simu akimwomba afike kwa Wangui haraka, ile ujumbe huo haukufika kwa Kori kabla ya Wambui kuuawa. Asubuhi ilipofika, taarifa katika mitandao ya kijamii kuwa mwili wa mtu fulani ulikuwa umepatikana karibu na bwawa lililoko Juja, Katasi Beach zikaanza kuenea.
Hapo ndipo Kori aliona taarifa hizo na kumtambua mke wake. Aliondoka na gari lake kuelekea eneo hilo. Alipofika alikutana na makachero hapo na kisha akaagizwa kumpigia simu Wangui ili wakutane kwenye hoteli ya Homeland. Wakati Wangui alipofika katika hoteli hiyo ya Homeland, wote wakatiwa mbaroni na kuwaelekeza polisi eneo la Fourways anakoishi Wangui. Katika eneo la Fourways, polisi walipata ushahidi wa damu chumbani. Kutoka hapo, polisi wakaelekea nyumbani kwa Kori ambako walipekua na kupata bastola aina ya Seska ambayo ni halali. Tarehe 4 Februari, dereva aliyekuwa na Wangui wakati wa tukio, Michael Githae, akatiwa mbaroni. Tarehe 6 anafikishwa katika mahakama ya Kiambu baada ya Kori na Karue kufikishwa mahakama hiyo na kuzuiliwa hadi tarehe 13 Februari ambapo kesi yao itasikizwa. Baada ya dereva wa teksi kuhojiwa na polisi, anapasua mbarika na kuwapeleka makachero kwenye maeneo ya matukio. Kwa sasa hatima ya Michael Githae haijulikani, kwani taarifa za polisi zadai huenda akashtakiwa kwa kuhusika mauaji au atumike kama shahidi upande wa mashtaka. Mazishi ya Mary Wambui yanapangwa kufanyika tarehe 23 Februari. Franklin Wallah, K24 Wikendi.